Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 awamu hii. Mtazamaji, saa chache tu baada ya wabunge kuweza kutia saini hoja ya kuweza kumtimua Rigathi Gachagua, sasa yule ambaye ni kiongozi wa wachache kwenye bunge la kitaifa, namzungumzia Mheshimiwa Junet Mohamed, amefunguka na kuweka wazi kwamba wabunge wote ambao waliweza kutia saini hoja ya kuweza kumtimua Rigathi Gachagua wanafaa kupewa ulinzi wa hali ya juu, ambapo sasa wanasema kwamba huenda wabunge hao maisha yao yakawa hatarini, ambapo taarifa zimeanza kuenea kwamba sasa huenda wabunge hao wakaweza kuandamwa na baadhi ya viongozi baada ya kuweza kutia saini hoja ya kuweza kumtimua Rigathi Gachagua. Hayo inajiri wakati ambapo wabunge 58 walikataa kutia saini hoja ya kuweza kumtimua Rigathi Gachagua, na sasa wale ambao waliweza kutia saini hiyo akiwemo yule ambaye ni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah wanasema kwamba wanafaa kuweza kupewa security, wakisema kwamba mambo huenda yakawa mabaya zaidi. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba wabunge hao wanafaa kuweza kupewa usalama ama unafikiria kwamba ni mbwembwe tu ambazo wanataka kuweza kuwatishia Wakenya? Na ambapo sasa taarifa ambazo zinafuatilia kwa karibu ni kwamba hoja ya kuweza kumtimua Rigathi Gachagua tayari iliwasilishwa kwenye bunge la kitaifa na imeanza kusikilizwa, ambapo Rigathi Gachagua anatuhumiwa kwenye masuala mbalimbali ikiwemo uongozi mbaya na pia utumizi mbaya wa ofisi na vilevile bila kusahau kueneza ukabila na vilevile kuweza kujinyakulia mali kwa njia isiyojulikana. Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA MEDIA 254. Je, wabunge hao wapewe usalama ama unafikiria kwamba labda tu ni vitisho baridi?